Ya kutosha.
Lakini kweli Mwijaku amezungumza jambo la maana na tuseseka kwa sababu nikisafiri, unajua mimi ni aina ya wanaume wa Kiafrika.
Mm.
Mimi naandaliwa kila kitu ujue. Sasa hivi kazi kubwa nafanya wafanya kazi wangu. Yaani nguo gani, viatu, sijui hiki, hiki. Yaani mimi mwanamume wa Kiafrika ujue.
Mm.
Mimi aina wanaume ambaye kuchemsha chai ni sijui.
Sasa hapo hapo kwenye shughuli, make mama nakumbuka alisema kwenye ile harusi, nafikiri ilikuwa ni ya Rushaina kwamba sasa basi.
We. Ya nani?
Ilikuwa ni ya Rushaina tumemalizia. Mama alisika akasema sasa basi.
Sasa mama anajua kabisa mwanae hawezi kuishi bila mke.
Sasa itakuwaje? Na mama akasema basi imetosha.
Kauli ya mama shekhe kufutika ni sekunde.
Maana naona kashachoka kupokea wakwe. Kila siku anatambulishwa wakwe, anapokea nyumbani, anawapikia chapati, wanarudi. Kesho anakuja wengine.
Sasa hivi tutafanya mkataba. Nikishaona mke akija, sasa kweli unajua nini?
Mkataba.
Mimi sitaki mwanamke aje atengeneze jina kupitia mimi. Hiyo kitu sasa hivi sitataka. Sharti la kwanza, yani asijulikane kwenye mitandao ya kijamii.
Utaweza sasa Haji?
Unajua nimejifunza, kwani nisingewa posti hao wangekuwa na hizi kelele kwamba mimi mwenyewe hilo nimekosea kuwapa hiyo nafasi ya kuwaposti na nini, wakaona watu asisi sio kama naweza nikawa maarufu kupitia ubwana.
Ni kweli. Mm. Watu kuwajua. Mm.
Basi sasa hivi sharti pekee mwanamke atakayekubali kuolewa na mimi, low profile, mitandao yangu mimi sio yako wewe, nitamwambia.
Mm.
Utaki Allah, nenda kaolewe na guruguja mwenzio. Kwa sababu hao wengine wanakuja hapa kutafuta mileage, kutafuta sifa, umaarufu, baadaye anatangaza nywele, anatangaza kucha.
Natafuta maarufu.
Sasa huwezi kunitumia mimi kupata jina wewe. Sasa hivi siruhusu hiyo siruhusu kabisa. Yaani siruhusu, wala msiwe na wasiwasi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo Haji, kwa hili unathibitisha kuwa marriage au promo uliowapa wanawake zako Ruby na Rushaina wakati tuko Qatar unaijutia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kupitia ile safari walikuwa wakubwa ulimwenguni. Unaijutia na unajutia kuwapa mpango kama ule ndani ya nafsi yako.
Wallahi najutia. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kwa nia njema. Unajua kuna wakati tulikwenda vacation kule Kigamboni. Tukafanya mapicha, mavideo.
Tunaikumbuka hiyo waja.
Unakumbuka? Ilikuwa very nice. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, Haji, umeshaharibu ndoa zako. Hawa wanawake wa Kiafrika hawa ulivyo expose hivi, yani hapo washajiona wao wakubwa, kwa hiyo wanadhani wanatakiwa kuwa na wakubwa zaidi yako.
Mm.
Kosa kubwa umelifanya, big big mistake. Na utakuja kuniambia, ilikata mwezi.
Mm. Vikaumana.
Shekhe, na wanawahusia vijana, msijaribu. Unless otherwise ni hawara, lakini mke usithubutu kumexpose. Hawa dada zetu hawana hiyo.
Kwa hiyo
Sasa unamwambia nini Mwijaku? Maanake kutwa kucha.
unanishauri nini mimi ambaye kutwa kucha?
Mwijaku na kushauri hadharani. Kwanza mkeo mzuri, Mwenyezi Mungu amemjalia mashallah.
Ndio,
Na unajua ukimwambia sasa hivi au akinisikia ataona huyaji fala, atoanijui vizuri, mimi sina tabia hizo. Hawa dada zetu wana tabia zao, alafu wana tabia zao za kwao. Yaani wana zao alafu wana za kwao. Anaweza yeye akaona kuna fursa ya kuwa maarufu zaidi akaitumia bila kujua, matokeo yake anaharibu ndoa.
Mm.
Usimexpose tena mkeo. Mkeo ni pambo lako la nyumbani.
nimechukua hiyo,
Mkeo kaumbwa, kapewa hizo sifa za kuwa mke kwa ajili yako, sio kwa ajili yetu sisi.
nimechukua.
Mm.
Yaani mimi ndio najutia yani kabisa. Usijaribu. Umemwona Nahida? Nahida pamoja na kwamba nimexpose mara mbili mara tatu, lakini hakupata ile, yani haikumuingia kichwani kwa sababu yeye mwenyewe hapendi social media.
Hapendi, sio mtu wa mambo hayo.
Sasa sio wote ambao hawa wanawake.
Mm.
Mimi kuna mwanamke anataka kutumia picha au akataka kuwa na wewe, umposti tu basi, kesho anakuja nyumbani kwako asubuhi, au utajua wala watu wana raha mpostiwa.
Akiamua.
Sasa seuse umuoe umtangaze.
Anataka. Mm.
Wanawake, unajua sifa moja ya wanawake ni kupenda sifa.
Mm, mm.
Kwa hiyo mimi nakushauri mdogo wangu Mwijaku, kwanza nakupongeza, kuna kazi unaifanya nzuri.
Ndio.
Watu wanaweza wakawa, kuna wakati unaweza ukawa unapigwa vita, lakini unafanya kazi nzuri, unatangaza nchi. Ukirudi Njoo nikupe hijaza.
Ndio.
Kutangaza jambo kunahitaji upewe ijaza.
Nakuja.
Kuna misingi fulani, nitakuweka hivi, nitakuweka hivi, nitakuweka katika utaratibu ambao wengi wataongeza thamani yako. Lakini bado nakwambia unafanya kazi nzuri pamoja na mapungufu yako.
Nashukuru.
Ile kusema Tanzania hiki, Tanzania hiki, Tanzania, ile peke yake tu. Mimi washangaa wa jamaa, nani anaitwa wale? Kusema oh, unajua huyu hajatuma. No matter what, anaenda kusema nchi hii. Unajua wakati mwingine nchi yetu hivi. Tufanye hajatumwa, tufanye hamjampa hela, tufanye, lakini usiende kusema kuhusu Tanzania, kuhusu Kilimanjaro.
Sawa sawa.
Sasa tuna shida nini? Hata kama hajatumwa, simuelekezeni bwana, ukisema sema hiki hiki usiseme. Lakini kutoka public kwenda kusema wewe hujamtuma, lakini uenda kusemea nchi huyu. Kwa sababu kwani media kupenda kusema mambo yake. Sasa mnaanza kumdiscourage, watu wengine wataogopa.
Nazungumzia nchi.
Kwa sababu mimi nikienda nikisema Mount Kilimanjaro, hata kama sijatumwa na TTB au wizara, kuna dhambi? Kwani nani mwenye haki miliki ya nchi ya kutangaza utalii peke yake?
Hakuna neno. Hichi sema hichi usiseme.
Hiki ni taasisi rasmi kwa ajili ya mambo haya, lakini kila Mtanzania ana wajibu wa kusemea nchi yake positively. Tusizuiane kwa sababu ya siasa zetu hizi.
Sawa. Haji Manara, sisi we tena hapo umesifiwa.
Swadakta, umenena.
We sio.